Zifuatazo ni hatua ambazo unatakiwa kuzifanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kutazama matokeo haya. So hakikisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho, hatua kwa hatua, kuweza kuangalia matokeo haya kwa mwaka wa 2023. Sasa hatua ya kwanza, ukishawasha simu na umewasha data za simu yako ya mkononi, utakuja kufungua faili, either wewe unaitumia Google ama mwingine anaitumia Google Chrome, utafungua hiyo browser ya simu yako, na ukishafanya hivyo uwanja utafunguka kama unavyoona hapa kwenye simu. Ukishafanya hivyo, hapa kwenye searching engine yako utakuja kuandika ama tuta search NECTA ambalo ni Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa tutaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa NECTA. Kwa hiyo search NECTA tu hapo, andika NECTA na search moja kwa moja. Hizi ni page ambazo zitafunguka. Sasa ukishafika kwenye hii sehemu, usibonyeze kila sehemu ambapo pameandikwa matokeo. Unachotakiwa kufanya, tutakuja kwenye page ya Baraza la Mitihani la Tanzania. Ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utaukuta pale juu. Utautambuaje? Utakuta wameandika www.necta.go.tz. Utabonyeza hapo na moja kwa moja page itafunguka. Ikishafunguka kama unavyoona kwenye simu yako hapo, utaingia kwenye menu ya page hii. Kuna vimistari vitatu utavibonyeza hapo na moja kwa moja utakuta sehemu imeandikwa results. Results, na hisi nime highlight hapo, unaona vizuri. Sasa hapa unavyotakiwa kubonyeza hili neno, tunabonyeza tukiwa tumelishikilia kwa namna fulani hivi, yani tuna long click. Na ukishafanya hivyo utakuja kubonyeza neno lingine chini yake, utakuta limeandikwa SFNA. Hapo ndo utaweza kuangalia matokeo ya darasa la 4, lakini utabonyeza kwenye PSLE kutazama matokeo ya darasa la 7. Kwa hiyo utabonyeza hapo na moja kwa moja hizi ni linki ambazo zitafunguka. Ukishabonyeza hapo utakuta kuna matokeo ya miaka tofauti tofauti. Utaangalia mwaka 2023 na chini yake utakuta wameandika click here to view, utabonyeza hapo na mikoa ya Tanzania yote itafunguka hapo. Utabonyeza mkoa ambao unataka kuangalia matokeo, hiyo shule iko kwenye mkoa gani, utabonyeza jina la mkoa. Ukishabonyeza hivyo na wilaya za kwenye mkoa husika zitafunguka, na hisi unaona hapo kwenye simu yako. Fanya hizo hatua na wilaya zikisha open utabonyeza wilaya, na ukishachagua wilaya ambapo shule unayotaka kuangalia ipo, shule zitafunguka ambazo zinapatikana kwenye wilaya husika. So angalia shule moja badala nyingine. Bahati nzuri hizi shule utakuta zimepangiliwa kwenye alphabet, kwenye mtiririko wa alphabet. So bonyeza jina la shule, na ukishafanya hivyo moja kwa moja matokeo kwenye shule husika yatakuwa yamepatikana ama umeyapata kwa namna hiyo. Hizo ndo hatua ambazo unatakiwa kuzifanya kwenye simu yako ya mkononi ili kuweza kuangalia matokeo haya kwa mwaka wa 2023. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe channel yetu, unaweza uka like, uka comment, lakini pia ukashare video yetu. Kama hujaelewa pia unaweza ukarudia mara mbili mbili ili kuweza kufanya hizi hatua kwenye simu yako ya mkononi na kuweza kutazama matokeo haya.